Kulikuwa kuna after party ambayo iliandaliwa, ilifanyika maeneo ya Coco kule.
Mm. Eh.
So wakati wameenda kule, ikasemekana kulikuwa kuna wasanii wengi, hata Ommy Dimpoz alionekana
Mhm.
Mm.
Hamisa Mobetto, walionekana watu wengi wengi maarufu, Manara na wengine wengine ambao walikuwa kule, lakini pia walionekana baadhi ya viongozi wa Yanga na watu wengine.
Mhm.
Mm.
So likatokea timbwili ambapo kuna mwanaume alimmiminia champagne Posh wakati Harmonize anacheza mziki kule, yuko busy wana vibe ile. Posh
Ehe.
Ah.
alikuwa amekaa.
Eh.
Eh.
So ile ikaleta maneno. Yaani Harmonize hakupenda. Akaja, kwa nini amekumiminia champagne?
Kwamba kuna mtu mwingine anakumiminia.
Au anakutaka na wewe kwa nini unamchekea?
Hello. Hello.
Akamwaga ile champagne.
Ehe.
Hiyo ni kitu watu wameona live hapo.
Oho.
Hello. Ehe.
Akamwaga ile champagne, kumwaga ile champagne, wakakasirika, akatokea mambo kuvutana vutana pale kidogo, wakachukuana wakaondoka.
Ehe. Mm.
Sio kama umenielewa.
Okay.
Wote wawili.
Eh.
Wakamchukua ikabidi watoke. Kutoka tena kuna mkaka mwingine kama kana muongelesha Posh na yenyewe pia nasikia ikawa noma noma pale,
Mm.
Mm.
wakaondoka.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Eh.
So yoyote ikapelekea baada ya pale sasa hatujui nini kilifuata, ila kwa watu wangu ambao wamenipenyezea penyezea zile za kudaiwa wanasema ndo pale ikabidi Posh na Harmonize wakazinguana, Posh akaenda kwake, Harmonize akabaki kwake.
Mm. Ehe.
Mm.
Ilivyokuja huko mtandaoni wakakuta picha zimefutwa.
Za?
Kwa za Posh kwa Harmonize na Posh hivyo hivyo, kila mmoja amefuta picha za mwenzie, alafu kila mmoja amemunfollow mwenzie.
Mm.
He.
Okay.
Sasa hiyo ni imekuja baada.
Mm.
Tutaongea vizuri tukirudi, ila nataka mje tukirudi msikie kabla ya ugomvi ilikuwaje. Sasa si walionekana pamoja hata ukiangalia kwenye videos na nini
Yeah.
Mm.
na uwanjani,
Uwanjani pale juzi.
Eh.
na wakati wanaongea kwenye wakati namfanyia interview Harmonize, Posh alikuwa pembeni yangu na hapa kulia alikuwa amekaa Rayvanny.
Eh.
So vizuri tukirudi, ila nataka mje tukirudi msikie kabla ya ugomvi ilikuwaje.
Eh.
Sasa si walionekana pamoja hata ukiangalia kwenye videos na nini
Yeah.
Mm.
na uwanjani, na
Uwanjani pale juzi.
Eh.
wakati wanaongea kwenye wakati namfanyia interview Harmonize, Posh alikuwa pembeni yangu na hapa kulia alikuwa amekaa Rayvanny.
Eh. Eh.
So kuhusu kuzaa, Rayvanny akawa anawashauri namna ya kupata mtoto mwingine.
Mm. Mm.
So kwa sasa hivi Posh yuko kwake, Harmonize yupo kwake.
Ehe.
Mnuno wa hatari.
Wamegombana.
Wamegombana, wameunfolliana Instagram.
Wamefuta picha. Wameunfolliana Instagram.
Nasikia hata kuna dalili za kuwa watakuwa wameblokiana.
Everywhere.
Jamani, na walikuwa wanapendana.
Hello. Abe?
Si yale mahaba na nini.
Kwa kweli alafu unajua hiyo mpaka wivu wa aina hiyo, yani amemiminiwa tu kinywaji hivi mtu kaona wivu hivi mpaka mkagombana, itakuwa wanapendana sana.
Na kuaminisha kwamba walikuwa wanapendana sana kwa sababu ndio mwanamke ambaye alimuintroduce siku ambayo rais alikuwa kwenye event ile, nakumbuka akasema mama kidogo, lakini hapa natamani iwe pa mwisho, unaona, na tukasikia atafunga ndoa hivi karibuni.
Mm. Kweli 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 kweli. Pa mwisho nimefika jamani. Yani na wanapendeza, na mimi nimetoka kuona post ya watu juzi, they look so good together nini, wanaonekana they are in love. Anampa hela Posh, anataka nini tena?
Si ndo hapo sasa.
Hello.
Siku moja kabla ama masaa machache kabla ya ugomvi niseme, yaliyopelekea ugomvi, Posh alikuwa na Harmonize uwanja wa Mkapa, na wakati namfanyia interview Harmonize kuna vitu alivizungumza kuhusu mwanamke wake Posh.
Mm. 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 Yeah. Naam. Mm.
Kwenye interview kwenye nani ilopita, audio ilopita, alisemea hapo ya kwamba kuna wimbo amemwimbia mpenzi wake Posh, upo kwamba angekuja kuutoa.
Yeah. Yeah. Mm.
Na hapa nikaa namuuliza namna gani ambavyo Posh ameonekana yuko anamsupport sana. Kwa nini? Before kuja uwanjani Posh alimkanda mguu, na baada ya kutoka uwanjani Posh alienda kumkanda mguu ule ambao uliumia. Lakini mara nyingi ambapo toka wamekuwa pamoja hamna event ambayo Harmonize atakuwepo Posh asiwepo.
Yeah. Mm.
Sijui kama labda Posh ana dharura.
Yaani hata mikoani wanaenda pamoja. Mm.
Kama ilivyokuwa kwa Kajala, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo hata ile nikamuuliza, namuona sana Posh anakusupport na nini. Hivi akitokea kwenye hizi event ana gawio na nini, ama kwa sababu ni cha familia?
Mm. Kajala alikuwaga manager.
Alikuwa manager, unakumbuka, si ndio?
Alisemaga kabisa ni manager wake.
Kwa maana ana chake anachukua.
Of course.
Kwa Posh vipi, anachukua ama chenu chenu?
Mm.
Chako chenu. Sijui hivyo nimeeleka.
Mm. Mm.
Umo. Supportive sana kwako kwenye kazi, utamuona hivi ana gawio lake au ndo cha familia chenu chote?
I mean, what I have is
Nicho nacho ni cha kwake, like, one thing about me, when I say I love you, just know that my money, my body is yours. It's like, Of course, like I have to give her money, bro.
Mara nyingi una share, unampa hela nini?
Like I have to give her money, bro.
Huyu baba ni kwamba naonga.
So if I don't,
Ni muongaji professional. Lakini unajua ulielewa, kuonga ni mwanamke ambaye unamfukuzia. Hapa sasa hivi ana play part yake.